Lazima tuongelee. Eh? Ile kitu yenye iko kwa public domain lazima tuongelee. Hii si content, hii ni fact na ni ukweli. Ukienda TikTok imetrend iko kila mahali. Sasa kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Ochieng Wuod Nyowila, Nyakwar Nyowila. Huyu jamaa alikuwa anatoka Kisumu County. Juu alikuwa Kisumu. So is like is from Kisumu County. Huyu jamaa alikuwanga anapenda mambo ya Mungu sana. Alikuwanga ni kama sijui ni pastor ama ni nini. But what I know, he was a man of God. This guy ended up hanging himself and died. Guys, let me tell you something. When depression has reached here, find a way of solving it. Don't take action in your hand. Wale wenye umeacha nyuma, unawaacha kama wameumia. Umeumiza bibi kiroho, umeumiza mamako, marafiki zako, babako, marelatives wako, mabrother zako, masista zako. Huyu jamaa amehang akajinyonga. Lazima tuongee kwa hii maneno. We have to check on each other. This guy was going under depression for a very long period. Anaitwa Ochieng Nyakwar Nyowila from Kisumu County. He was a Roman. Wale wenye wanaombaga wanavaanga kanzu wao. So this guy ended up hanging himself in his house and he was taken to the mortuary. The guy died. Hii mambo ya kufanya vitu zenye haifai, wewe unabeba Biblia, unaomba Mungu, kumbe kuna kitu inakukula nyuma na watu hawajui. When you have a problem, share with your friends. If you cannot share with your friend, go and discuss it with your bishop. Because you are a man of God, you are close with God. Go and discuss it with bishop. Bishop will help you. Bishop will help you. Hakuna haja wewe ni pastor, uende uchukue kamba ujihang. Unajihang. Unajihang surely, unajihang wewe mwenyewe, unajihang peke yako. Unaenda unajihang, ukishajihang, story yako imeisha, watu watakuja wakule nyama kwa mazishi yako, watu wakuzike na wasahau story yako. It's so painful. Jamaa ameacha watoto wachanga sana, watoto wadogo. Ule mwingine nimeona yule ako na 2 years, kuna mwingine hata hajafikisha nini 4 years. Watoto wachanga sana with a young lady. Bibi yake bado ni young sana. Jamaa amejinyonga for no reason. Hakuna hata mtu anajua amenyonga kwa nini. Jamaa was having a depression ile ilikuwa inamkula for a very long period. Akaandika stori zake zote kwa Facebook akapost. Amesema yeye amefika mwisho ya bahari na kuna mahali sasa na anaona hiyo maisha yake imefika hapo. For the last 33 years yenye amekaa naye kwa dunia, hajawahi ona mazuri. Kila kitu yenye ameona kwa hii dunia ameona tu mabaya. So when people should go for counseling. So many people are walking here on the road, but ni watu wenye akili yao ni kama ishaharibika. Eh? They are going under depression. They are facing a lot of the things which are affecting their life. So we need to do counseling to so many people. We need to check out on each other. Mtu anaweza kuwa anacheka na wewe, mtu anaweza kuwa anacheka na wewe, kumbe huyo jamaa anapitia makubwa, anapitia zile vitu zinaumiza roho yake. Eh? Wakenya wenzangu, hii uchumi bwana, mtu anachukua kama anajinyonga bwana, kamba ya mbuzi, kamba ya mbuzi unajinyonga naye shingo, unatoa uhai bwana. Ai! Si huyu jamaa amefanya kitu baya? Si huyu jamaa amefanya kitu baya? Ochieng Nyakwar Nyowila, hata kama uliona ujinyonge, hiyo kitu umefanya is a very bad thing. Seriously, it is unacceptable. Hata Mungu hawezi kubali kukaribisha huku mbinguni. Umefanya kitu mbaya. Umeacha familia yako kama wanaenda kuhangaika, ambayo ni watu wachanga. Familia changa umewaacha wanaenda kuhangaika. Hiyo umefanya very, very, very wrong thing. In fact, nimekasirika vibaya sana. A young guy with a lot of energy, mtu anafaa angalie familia yake, anachukua kamba anaenda jinyonga. Anajinyonga na ni hivyo, story yake imeisha hivyo. Eh? Umejinyonga juu ya mwanamke ama umejinyonga juu ya nini? Kwani ulizaliwa na mwanamke? Mwanamke ukishaona anafanya umalaya, huyo si umwache. Wanawake wako wengi. Si ujioshe na urudi soko, kwani mwanamke ni mtu wa kujipea stress na story ya mwanamke? Mwanamke sio mtu anaweza kupea stress kama ni mwanamke. Sijasema ati umejinyonga juu ya mwanamke, lakini kama if ni story ya mwanamke ndio ilikuweka ujinyonge, mwanamke sio mtu unajinyonga juu yake, hufai kujinyonga juu ya mwanamke. Eh? Na kama shida tu ya familia, you could find a way of solving it.
Ungetafuta njia ya kusolve hiyo story. Usichukue maisha yako unajinyonga. Maisha yako, your life is more important than anything. Your life is more important, more than even your girlfriend and your wife, you and whatever. Maisha yangu naweza compare na mwanamke yule alikuja na matako yake. Naweza compare na maisha yangu. Siendi aende. Kwani nilizaliwa na yeye? Au kuzaliwa na mwanamke bwana? Aya ya bwana, wewe umetuaibisha bwana. Yaani umefanya kitu mbaya bwana.